Yaani vitu sasa ndugu yangu umefanya sivyo. Umefanya sivyo, itakuwaje? Lakini ngoja tuangalie itakuwaje.
Ndio.
Tupate hiyo habari yako nizungumzie vizuri, nielewe.
Ndio. Majanga sana.
Majanga kivipi?
Nilichokifanya. Mimi nasema Ibilisi ana nguvu.
Na Ibilisi ana kazi. Kilichokukuta.
Mimi bwana nimefanya, yaani matatizo niliyopata. Mimi bwana rafiki yangu
Nani huyo?
Senga, si unamfahamu bwana?
Senga unampata?
Nakujua wewe pale mnaelewana.
Ah, sana namjua vizuri sana.
Sasa mimi nimemkosea.
Nini tena?
Yaani tafi nimerogwa. Yule jamaa kusema kweli mimi hata nikiwa na shida ananisaidia.
Ndio.
Lakini kimenipata tu ibilisi bwana. Nimemdokolea mkewe.
Nini?
Yaani
Mkewe.
mkewe nimemdokolea tu kwa bahati mbaya yani. Bahati mbaya tu yani.
Na mwenye anajua.
Kujua ajui.
Hajui.
Ajui. Isipokuwa sasa akijua itakuwaje? Yaani mimi mwenyewe tu, yaani mimi mwenyewe yani kama nimejishtaki mwenyewe, kila nikikaa sina raha. Sina raha kabisa kwa sababu yeye ajui, lakini
Bwana kwanza nyamazi hapo hapo. Yule mtu kwanza unamuelewa sawa sawa. Unamuelewa sawa sawa akili zake.
si rafiki yangu mkubwa yule, msimuelewe vipi?
Sasa kwa nini ufanye hivyo? Na yule rafiki yako
Si ndio maana nakwambia, yaani kama kuna mkono wa mtu hapana anataka kuharibu rafiki wetu, labda kati ya mkono wake.
hakuna mkono wake bwana.
Mchawi yupo duniani.
Wewe bwana, ibilisi ya kwako mwenyewe. Hakuna kusema mkono wa mtu wala nini. Je, ungefanywa wewe? Ungefanywa wewe? Ungesema mkono wa mtu?
Ndio maana nikuja kwako.
Sasa ndugu yangu yule jamaa,
Unisaidie bwana.
haya nikusaidie kivipi bwana?
Yaani mimi nataka unisaidie, yani. Wewe najua kabisa wewe mjanja wa hapa mjini. Na nyinyi ndio mliokulia huko. Tofauti na sisi wengine tuliokuja. Nenda na
Kukulia kwanza subiri. Kukulia sio kitu. Yule mtu tunamfahamu. Senga wa mwanzo unamjua wewe sio msenga wa hapa sasa hivi. Kashapotea mtu. Tena hiyo madai ya hela tu. Je, leo mke ndugu yangu? Kwanza hapo nitapokwenda kumuomba ushauri kwanza hata mimi mwenyewe kwa nikae vizuri.
yule.
Anaweza kanilamba hata kibao. Ha. Mimi nachokwambia hiyo kazi kwako. Lakini ukusaidia nitakusaidia. Nitamfuatilia huyu bwana nimuone, nimfuate hata nyumbani kwake, nijue wapi yupo. Nimuanze kumweka kitako, nimwadisie na yeye tujue atanambia ushauri gani.
Yaani yule kumbe ana hatari sana.
Na huyo jamaa alomdai hela mpaka sasa hivi hajulikani hata yupo wapi. Na yule pale ukumbuke sasa hivi anajua. Hapo ndio tatizo. Kujua anajua yule kimya kimya mambo yake.
Anajua.
Ah, sijue vipi bwana wewe. Kakunyamazia huyo.
Sasa anajua kivipi?
Ndio zake. Yule ongei na mtu. Sasa hiyo kimya kimya yake hiyo ndio kwenye ubaya wenyewe. Na hapo kidogo umewahi kuja kuniambia na mimi jirani yangu. Basi ngoja nikae nayo kwanza nimsikilize anasema nini. Kama kukupiga faini, kama kufanya nini.
Yaani mimi niko tayari, yaani kiasi chochote atakachoniambia. Kwa sababu mimi na watu naofahamu.
Upo tayari? Ndio.
Hata kama hela hazijatimia anaweza niambia niko tayari kuazima kokote, lakini hicho alichoniambia ndio mmeniongezea matatizo moyoni mwangu. Kwa sababu kama kuna mtu alipotea kwa ajili yake yeye hatakuwa kabadilika sana.
Tena hela tu.
Alikuwa sio hivyo zamani, alikuwa mtu wa kusamehe sana, alikuwa mtu msamilivu, alikuwa mtu ambaye kwa kweli alikuwa mtu muumini wa kweli.
Hela tu. Nakwambia zamani yule ndio zamani. Sasa hivi ana umuumini. Hana muumini sasa hivi. Tena ataka chenji.
Kanisani anaendaga sana yule.
Sio wenyewe jirani yetu hapa na ndugu yangu ule pale, lakini mambo yake anayofanya sisi wenyewe tumekaa kitako.
Eh? Ukimkosea
Sasa hilo mlichokoza kubwa sana hilo. Ngoja nitafute nikae nayo.
naomba msisitize sana, naomba umwangukie kwa niaba yangu. Nataka usalama wa maisha yangu, nataka yani nisipate matatizo yoyote, kwa sababu najua nimefanya kosa, lakini siamini kwamba kosa ile hivi hivi. Hapa kuna mkono wa mtu, kuna mtu kabisa anataka kuharibu familia,
Naye kwa nini ukaingia hivyo?
kwa sababu haiwezekani.
Ha? Ati.
Sasa mimi nitafanya nini katika maisha haya? Maisha yangu naona yako hatarini, naona miaka yangu nataka kuwa mifupi. Yaani nilichokifanya nashangaa, nimekosa nini mimi? Maisha yangu haya, shetani kweli hana heshima, yaani ibilisi hana heshima. Ndugu yangu seka.
Mimi sio senga. Hebu tulia kwanza. Tulia. Tulia kwanza. Sasa wewe ukiniambia senga, mie senga sasa.
Nitatuliaje? Nataka kufariki.
Mimi senga. Au unataka nsiende kabisa sasa kumtafuta mimi?
Kumbe seka. Hata sio hiyo.
Utulie taratibu tuongee, mimi nifanye mpango wa kumtafuta. Sasa unanilia miguuni mimi senga, wewe senga mimi.
Basi kaka, kaka.
Nitagaili mimi.
Asante. Nakaa kaka, nakaa.
Hii kaa tuzungumze vizuri tujue tutafute vipi.
Kaka, nimekuelewa.
Acheni bilisi zenu hapo mnangopea shetani, shetani, shetani ndio anakutuma wewe.
Anachangia huyo.
Hakuna cha kuchangia. Shetani wewe mwenyewe.
Huyo anachangia.
Wewe mwenyewe ndio shetani. Oh.
Sasa kaka, nifanyie ufumbuzi kaka.
Ufumbuzi hakuna, ndio hivyo, nimtafute, nikae nayo, tuongee vizuri. Sasa ufumbuzi mimi nifanye nini? Na wewe kama kusokomoa umesokomoa mwenyewe.
Usokomoa ndo nini sasa mwenzako nimezidiwa.
Hujui kama kusokomoa unasukomoa janga kama hili.
Unaniongelea Kisalamu mimi nasikia lugha.
Bora mngemchukulia hata hela kama alivyomchukulia mwenzio. Wewe unachukua mke. Unajidai eh? Wa kwako yule. Hapo unaweza kumtilia mpaka madawa wewe.
Eh?
Eh.
Ulijuaje?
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 Duniani kuna siri?
Baba mambo yamesambaa kabisa kumbe. Kaka nisaidie.
Nitakusaidia nakwambia ngoja nimtafute.